Naamka asubuhi na mapema nikiwa katikati ya jiji la Tanga. Nafikiria mahali gani jijini hapa panaweza kuwa kielelezo kizuri cha historia na utajiri wa mkoa huu. Naam, nakumbuka kuwa pembezoni kidogo mwa jiji hili kwenye barabara iendayo Horohoro hadi Mombasa nchini Kenya, kuna hazina nzuri ambayo nilijifunza katika somo la historia tangu nikiwa shule ya msingi. Naamua kufunga safari kuifuata hazina hiyo.
Yeah. Huh? Tanzania ni kitovu cha mali kale, inasifika kila kona ya dunia. Kiutamaduni sio siri, tuko mbali hata kwa maendeleo ya kibiolojia. Olduvai Gorge, Laetoli, Isimila na Kondoa Rangi, yote maeneo makini. UNESCO anazitambua hizi taswira za kipekee na pia zenye thamani. Nchi nyingine wananufaika na urithi wao, itazame Misri ni mfano bora. Watafiti na wadadisi wamedhihirisha umuhimu wake kibiashara. Watanzania tusimame imara, tutelekeze urithi wetu, tutumie kwa busara. Huu wito ufike kila mahala, kwa wadau mitaani hadi katika wizara.
Mtazamaji, safari ya kuusaka urithi wetu leo hii imenifikisha katika mapango ya Amboni yaliyopo kilomita 8 kaskazini mwa Tanga. Mapango haya ya Amboni yapo kwenye mtaa wa Kiomoni na kata ya Kiomoni ambayo iko ndani ya jiji la Tanga. Hii ni moja ya sehemu za asili ambazo zina mvuto aina yake. Baada ya kufika Amboni na mkuta mwongoza wa watalii Bwana Alan Yohana akitoa maelekezo kwa wageni wake. Napata shauku ya kuongea naye, lakini namuacha kwanza aendelee na majukumu yake, na ndipo nakutana na msimamizi wa mapango haya Bwana Jumanne Gekura Mabure ambaye ananipa historia ya mapango haya kwa uchache.
Mapango ya Amboni ni mapango ya kwenye miamba ya chokaa, kwa Kiingereza wanaita limestone caves. Na mapango haya asili yake ni mmomonyoko uliosababishwa na maji. Sasa baada ya kuwepo kwa mapango, inaonekana wenyeji wamekuwa wanayatumia, mfano kufikia karne ya 16, baadhi ya wenyeji wamekuwa wanatumia eneo hili kama sehemu ambayo wanaweza wakawasilisha shida zao, wakiamini kuna mizimu au miungu ambayo inaishi kwenye mapango na inaweza ikawasaidia kutatua matatizo mbalimbali. Lakini kwenye swala la utalii tunaona hasa kipindi cha miaka 60, lakini eneo hili limetangazwa mwaka 1937 na baadaye tangazo rasmi likaja mwaka 1954 ambalo linasimama mpaka hivi sasa.
Naam, sina shaka walau tumefahamu japo kwa uchache kuhusu Amboni. Naona Bwana Alan amemaliza jukumu lake, na kwa kuwa yeye huingia mara kwa mara ndani ya mapango haya, nataka kujua ni kwa namna gani analifahamu eneo hilo la Amboni na kona zake kwa ndani.
Eneo hili ni eneo lenye miamba ya chokaa ambayo miamba hii inasadikika takribani miaka milioni 150 iliyopita ilikuwa liko chini ya maji ya bahari ya Hindi. Na hivyo basi kipindi maji yapo, kuna process ambayo ilikuwa ikitokea kwenye maji ya mchanganyiko wa kikemikali ambao kwa ujumla tunaweza tukauita carbonation. Mchanganyiko huo unasababishwaga tu pale maji yanapokuwa yanafanya reaction na carbon dioxide na kuweza kusababisha formation ya carbonic acid, ambayo huwa kemikali hiyo ina uwezo wa kureact na aina ya madini yanayounda miamba ya chokaa, ambayo madini hayo tunaita madini ya calcium carbonate, na hivyo huweza kusababisha kuform kwa zao ambalo ni calcium bicarbonate. Zao hilo hupelekea eneo lenye miamba ya chokaa kulainishwa na hivyo maji kuweza kufanya erosion, kumomonyoa. Kwa hivyo mmomonyoko huo ulikuwa ukiendelea na kuweza kusababisha yale maeneo ambayo yanakuwa eroded au yanamomonyolewa kuwa na njia ambazo njia hizo baada ya kuwa maji sasa yanapungua na kuondoka katika eneo hili, basi maeneo yote ambayo yalikuwa yana miamba na yakutwa na maji yakawa yana mashimo. Kwa hiyo mashimo haya yanayopatikana katika eneo hili la Amboni ni mapango ambayo ni ya asili, ni natural. Kwa hivyo katika eneo hili la mapango ukiliangalia lina kilomita za mraba zisizopungua 234, lakini eneo la hifadhi mapango tunayotumia ni mawili, lakini yako mapango zaidi ya 70 ambayo hayo mawili ndio yamekuwa discover na vile vile yamesafishwa na ni safe kwa mtu kuingia na kutoka bila kupata matatizo au kukutana na mnyama mkali.
Miezi kadhaa iliyopita ukitaja neno Amboni basi lingehusishwa moja kwa moja na tishio la ugaidi ambalo lilikuwapo wakati huo.
Maeneo mengi ya asili kama ilivyo mapango haya yamekuwa yakitumiwa na wenyeji kwa mambo ya asili, pia ikiwa ni pamoja na kufanya matambiko. Picha hizi zinaakisi uhalisia kwamba hadi sasa mambo haya ya kiasili kama kufanya matambiko yanaendelea katika mapango haya bila ya shaka. Bwana Shaban Salim Sefu ni mkazi wa Kiomoni na anaelezea kinaga ubaga uzuri na matumizi ya mapango haya.
Uzuri wa mapango yale, kama vile tunavyosema kwamba sisi tunaita ni mapango ya asili. Kulikuwa kuna watu hawa waliotangulia wazee wa zamani, walikuwa wana asili zao pale kama matambiko, wanaenda pale wanatambika wenyewe, wanatambika, na nafikiri ilikuwa inawafaa kwa hivyo tu, hawakuwa na mambo mengine. Lakini baadhi kwa sababu ya mambo hayo ni ya kiasili, basi walikuwa wanatokea wa asili nao wanakuja nao kwa ajili ya hayo. Wanasaidiwa vipi? Ndio hivyo tukazungumzia kwamba kuna vijana ndio wanaweza kuwaongoza kwamba jamani, sehemu ni hii, mara penyewe napo ni pale.
Nikiwa bado nashangaa uzuri wa mapango haya, namuona mwongoza watalii Bwana Alan Yohana akiwaelezea watalii maumbo kadhaa ambayo yamejitokeza kupitia miamba iliyopo pangoni.
Katika eneo hili hapa kufananishwa kama hapa, hapa ni kama sehemu ya pua na huyu na kama mdomo wake, ikiwa hii ni kama sehemu ya kidevu, sikio, na hii sehemu iliyobakia ndo sehemu ya manyoya ya simba dume. Ukiangalia hili jabali jinsi lilivyokaa, ni kama meli ambayo imetia nanga. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya imagination.
Miongoni mwa watalii niliowakuta leo hapa Amboni ni Bwana William Bungei ambaye ni mkazi wa mji wa Eldoret uliopo kaunti ya Uasin Gishu nchini Kenya. Yeye na wenzake wamefunga safari hadi Amboni kama anavyojieleza.
Tulikuwa naenda Mombasa kwa mkutano wa walimu, tukaonelea tupitie Tanzania because kuna mahali mengi ya kuona. Na tukaonelea tupitie Arusha, tukapitia Moshi, tukapitia Tanga, tukalala Tanga. So kabla hatujarudi tukasema tupitie mashimoni ya hapa kuona vile watu walikuwa wanakaa enzi za zamani. Tukaona walikuwa wanajificha hapa ndani. Tupate elimu pia because ni kama sisi ni watalii katika upande wa Tanzania because hatujawahi kuja hapa.
Nakutana pia na watalii wawili wa ndani, Big Rolly Samuel na Bwana Christopher Msangi. Hawa wametoka Arusha ili kuja kutembelea mapango haya ya Amboni mkoani Tanga.
Nimesikia kuhusu Amboni, nikatamani kuona hizo caves zikoje personally kama Mtanzania, na mimi angalau nipitie, nisisikie tu kwa watalii wengine ambao wamepita. Panavutia. Ni kitu extraordinary, yani ni kitu cha tofauti. Unakisikia kwamba ni caves ziko hivi na hivi, lakini ukija ukiziona ni different. Yani unakaa unasema wow.
Amboni mimi tokea shule ya msingi unasoma una vitu vinakaa kichwani kama maliasili za Tanzania pamoja na mbuga za wanyama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu tumevisoma kwenye historia, nikakuwa nacho na napenda utalii, kwa hiyo kimestick kichwani mpaka sasa, yani nikasema ngoja nichukue muda wangu ambao nao ambao sina kazi nije kutembelea, kwa sababu napenda utalii wa ndani.
Baada ya kufanya utalii, wote hawa wana maoni yafuatayo kuhusu namna ya kuboresha mapango haya ya Amboni.
Changamoto kuboreshwa kama kuweka nguvu za umeme ndio watu waangalie vizuri na pia waweze kutembelea huko vizuri. Najua watu wengi wanaogopa kuingia mahali giza. Na pia upande wa utalii, watu wa hapa waweze kukaa, waweze kuweka hoteli nzuri, wapate maamkuli badala ya kuwa na haraka kurudi nyumbani kwao. Waweza kukaa hapa na muweke historical site nyingi, muweke hata wanyama mahali fulani. Itakuwa mzuri wakiweka wanyama ambao watu wataweza kuangalia na pia kutembelea huko ndani na kukaa hapa muda fulani. Barabara ni shida kwa sababu hata basi yetu ilikuwa na shida ya kuteremka, lakini wakiweka lami mpaka hapa njia ikuwa la lami na ikuwa pana, watu wataweza kufika bila shida na wataweza kufurahia. Hata watu wa Tanzania wataweza kuja kwa wingi.
Advertisement. Unajua kama kitu kama Mlima Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro, kuna kuwaga na advertisement sana, lakini Amboni mimi kwa maisha yangu niliyoishi, yani husikii sana advertisement au unaona kwa watu wanatangaza Amboni au kuna kipindi kinachoelezea Tanga kwamba Tanga kuna Amboni hivi na hivi. Kwa hiyo nadhani kukuwa na kipindi ama kukuwa na advertisement ama hata watu wakuwa wanatembea labda kwenye mashule Hivyo nadhani itasaidia kwenye kutalii. Swala ndio tunaingia kwenye mapango, lakini kama kungeweza kana kukawa na system ya umeme humo ndani, kwanza ingesaidia watu picha na nini, alafu nahisi watu wangeona hata kama ni tunazima baadaye wakati tunatalii, lakini kungekuwa na umeme nahisi ingeleta mvutio wa aina pekee zaidi watu wakiwa huko ndani.
Labda cha kuboresha, mimi sidhani kama mapango yanahitaji kuboreshwa, labda tuseme huko ndani tuweke umeme, kwa sababu ukifanya vitu kama hivyo inaondoa maana halisi ya neno pango. Umeona? Lakini kwa maoni yangu binafsi kwamba labda kungeachwa hivyo hivyo, labda kuwepo na flashlights, I mean tochi ambazo zina nguvu na mwanga wa kutosha kiasi kwamba mtu akiweza kwenda huko ndani, labda kila mtalii anapokuja apewe tochi. Kama vile wanavyoenda milimani wanapewa vifaa vya kupandia milima, na huku basi kuwepo na vifaa hivyo ambavyo ni tochi zenye nguvu na zipo yani. Ukiweka vitu kama hivyo, ukiangaza, ukipiga picha unapata picha nzuri zaidi.
Majibu juu ya maoni ya watalii hawa yanatolewa na msimamizi wa kituo hiki cha Amboni, Bwana Jumanne Mabure.
Mambo kadhaa ambayo mimi naona akifanywa anaweza akasaidia. Moja ni kama nilivyosema, ni kufanya eneo lifikike kwa urahisi, kwa maana kurekebisha eneo la barabara, lakini vile vile kuwa na huduma za jamii. Watu wengi wamekuwa wanapenda hata bila kuingia mapangoni, lakini mazingira hapa yanakuwa yanavutia baadhi ya wageni wangependa kufika kwa ajili ya kupumzika. Sasa hatuna zile huduma za jamii kama maeneo ya malazi, makazi, chakula, vinywaji, na wengi wangependa wafike sehemu ambapo wanaweza wakakaa, wakala, wakapumzika. Kwa hiyo na hili sidhani kama ni swala la serikali moja kwa moja, ni swala la kisera tu ambapo wananchi wana haki ya kuwekeza kwenye maeneo kama haya, kwa maana ya kufungua kama ni hoteli na vitu kama hivyo, kutoa huduma, na pale ambapo watakuwa wameingia mkataba na serikali, ni swala ambalo litaongeza mvuto kwa wageni ambao wanapenda kufika kwenye mapango haya. Ndani ya mapango kimsingi mimi naona kukiwa na mwangaza na kuta zikasafishwa zikawa vizuri, bado itakuwa ni sehemu tosha tu ya kufanya wageni wapendelea kufika kwenye maeneo haya ya mapango ya Amboni.
Unapoingia katika mapango haya, unaanza kwa kupita kwanza katika kijiji cha Kiomoni. Kijiji hiki kipo mita chache tu kutoka kwenye mapango haya. Naamua kuingia kijijini ili kuongea na wakazi wake namna wanavyonufaika na uwapo wa mapango haya jirani na makazi yao. Bwana Swaleh Idi anakuwa wa kwanza kuzungumzia swala hili.
Kwa kweli kama kijiji manufaa yake bado hayajajitokeza. Kwa nini nasema manufaa bado hayajajitokeza? Sisi tunachofaidika ni magari kupita hapa kwetu kwenda mapangoni na kutoka mapangoni kurudi yalikotoka kwa sasa hivi. Na swala hili sisi tumelifuatilia kwa muda mrefu sana ili kijiji kipate chochote kutoka katika mapango, lakini mpaka sasa bado hatujafaidika. Viongozi wetu wamefuatilia jambo hili kwa muda mrefu sana. Cha kushangaza ni kwamba pato la mapango ya Amboni, sidhani kama kuna mkuu wa wilaya au mkurugenzi wa wilaya ya hii Tanga anayejua kinachoingia hapo.
Kwa upande wa wanawake, mtazamo ukoje juu ya mapango haya?
Mapango ya Amboni, sisi kama wanamtaa wa Kiomoni hayana msaada na sisi, kwa sababu hatujui mapango yale, yani kazi yake ni nini. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mjumbe wa zamani, nimefanya kazi katika serikali ya mtaa miaka 20, lakini hakuna hata mchango mmoja ulioingia kwenye mtaa kwa ajili ya mapango. Mapango hayatusaidii chochote, sisi tunachokiona ni magari kupita na kurudi, kupita wazungu na kurudi, lakini kwa msaada wote hapa Kiomoni mimi sijauona. Tulifuatilia tukawa tukamhitaji yule mtaalamu wa mapango, tukamuita kwenye kikao cha serikali. Alichotujibu alisema kwamba eti yeye mapango yale haingizi chochote, hiyo hela wanaoipata hata wizarani pia haifiki. Kwa hiyo hela yao ni ndogo sana. Kwa hiyo hawana uwezo wa kuchangia hata kijiji.
Na vipi kwa upande wa vijana?
Mpaka sasa toka alipoanza mapango haya Hakuna faida ya vijana wa eneo hili waliofaidika kupitia mapango yale hata mmoja, sababu wanaokuja wote si wazaliwa wa hapa wala si wakazi wa hapa, wanaokuwepo pale katika eneo la mapango ambao labda ni wasimamizi, hata mlinzi labda wakiweka mlinzi hajawahi kutoka kijana wa eneo hili hata mmoja, hata mwaka mmoja. Uelewa wa vijana wa hapa upo kwa sababu pango liko eneo lao na wanalijua vilivyo, lakini kwa sababu tu naambiwa kwamba ishakuwa ni idara, basi wenyewe huko ndo wanaopanga watu kuja huku. Kwa hiyo ushakuja watu wa hapa hawana nafasi tena. Tunalifahamu vizuri, na ikiwa kama kijana mzaliwa wa hapa, kwa unajua njia zote pale, kupitia njia ile inayoingia mapangoni naweza nisirudi na njia ile na nikarudi kijijini, tofauti na mgeni. Kwa unajua njia zote, ukiingia hapa utokea hapa, nafahamu, lakini faida ya vijana hakuna.
Hata wageni wanaokuja kutalii Amboni wanashuhudia pia wananchi hawanufaiki na uwepo wa mapango haya katika maeneo yao.
Sijaona vizuri wananufaika vipi. Ukifanya kulinganisha na sehemu zingine ambapo kuna utalii, kwa mfano kama Ngorongoro au Kilimanjaro, pale hapa nimeona kuna upungufu wa watu kutembeza yani. Kwa hiyo inabidi tupambane na huyo mmoja, kama tuko group la watu 20 tupambane na huyo mmoja tupate maelezo vizuri. Lakini kungekuwa na tour guides wa kutosha au mapangoni wa kutuelekeza vizuri vya kutosha, isingekuwa lazima tuende group la watu 20. Umeona, tungeweza kwenda hata wawili. Kwa hiyo nafikiri wakazi wa eneo husika labda wangekuwepo watu ambao wamemaliza hata form 4, kwa sababu kitu kama hichi si lazima mtu usome chuo au nini. Ni kitu ambacho unaweza ukatembea ndani ukapata knowledge ya kutosha, baadaye ukaweza kuwa moja kati ya watu ambao wananufaika na mapango haya.
Ushauri gani unatolewa juu ya namna sahihi ya kuwatendea wanakijiji haki ili waweze kweli kunufaika na uwapo wa mapango haya?
Lile eneo la mapokezi lijengwe lile eneo kwamba watu wakija wawe wana mahali wanafikia. Tukishafika hapa kuna mtu pale, kuna register pale kwamba wanaokwenda kule ni wangapi, watu 5, watu 6, watu 7. Anayelipa hapa akienda kule anakwenda na risiti. Pale sisi tutapata vijana wetu watafanya kazi nao, watakaa hapa kwenye geti hapa, watapata ajira hapa vijana wetu. Sasa kama leo kuna, nadhani kuna kijana mmoja tu huko ndio anayelinda huko, ni mmoja tu. Sasa sisi tutakuwa na vijana 11 pale, watu wataruhusiwa kufanya biashara. Lakini sasa leo si hatupati pesa kwa sababu usimamizi ni wao wao peke yao. Kwa hiyo wanakosa ni wao, lakini sisi tutakuwa tunasema wana sio kweli kwamba kule hakupatikani pesa, pesa zapatikana.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kiomoni Bwana Salim Hamza Mashi, licha ya kuungana na wapiga kura wake, anajaribu kutoa suluhu ya namna ya wananchi watakavyoweza kunufaika na mapango haya.
Kwanza watambue uwepo wa wananchi ambao wako pale. Uwepo ndio muhimu sana. Kama mtu anakutambua ndio atakapokukujali. Kama mtu hajakutambua hawezi kujua kwamba kuna nini. Kwa hiyo kwanza watambue uwepo wa wananchi ambao wako wanalinda mazingira ya Amboni Caves. Sio watambue tu kuwepo, ili waweze baada ya kutambua ndio wataweza kujua tutasaidiana sisi na wao vipi, kipi kinatusibu na ni ushauri gani tutoe. Sisi tunasema wapaeke standard nzuri. Barabara mbovu, mmekwenda pale, barabara hairidhishi. Na sio hapa tu, inatakiwa from kule barabara Mombasa Road ile lami iwe lami na mataa mazuri, yani hii inamfanya mtu anakuwa na interest kwa hii barabara mbona iko so up to date, kuna nini huko, anakuwa interested kuja kuona. Hapa wanatengeneza hela. Lakini nikwambie kimoja, kule South Africa kuna kijipango kidogo sana kinaitwa Cango Caves. Cango Caves. Cango Caves wanaingiza hela dollars. Na wale management ya kule ilikuja hapa ikakaa hapa wiki nzima, Kuresearch, wamesema wonderful. Maana wao wanasema ili pango lao hapa kwetu linaingia mara 4. Lakini wanatengeneza trillions. Sasa hii ni faida, lakini inaonekana kama haitambuliki, wakati ukitizama kwenye orodha Amboni Caves iko all over the world.
Mtazamaji, hiki ndicho kituo cha afya ambacho kinajengwa na wakazi wa Kiomoni kwa nguvu zao wenyewe, na wakazi hawa wanalalamika kuwa fedha za utalii zinashindwa hata kusaidia kuchangia ujenzi wa kituo hiki ambacho kitaweza hata kutibu watalii wanaokuja kutembelea mapangoni. Uongozi unaosimamia mapango haya ya Amboni unakiri kusikia malalamiko juu ya mapango kutokuwa na msaada wowote kwa wananchi, na huu ni utetezi unaotolewa na msimamizi wa kituo hiki cha Amboni ambaye pia ni mwajiriwa wa Wizara ya Utalii na Maliasili.
Kwa upande wangu sijawahi kupata kesi ambao wanadai hasa pesa. Sasa hivi eneo hili la Tanga na hasa upande huu wa Amboni, wananchi wengi wanapenda zaidi kupata fursa ya kupasua mawe. Kwa hiyo wengi wanapenda hata ili eneo la hifadhi liachwe ili watu wapasue mawe. Kwa hiyo unakuta kasi kubwa sio kupata zile pesa. Of course nazo ni kidogo, ukisema tugawe kwa mwananchi mmoja mmoja zinakuwa hazina maana tena. Inawezekana wakawepo watu wengine ambao wangependa keshi fulani irudi kwa wananchi, lakini hili ni swala la kisera ambalo mfumo ukitengenezwa, serikali inaweza ikaona namna gani inaweza ikarudisha pasenti fulani kwa wananchi wanaozunguka eneo hili. Na hayo mambo yamekuwa yanafanyika kwenye maeneo mengine, lakini hata kwa vijiji vya hapa pale ambapo wanakuwa na proposal ya shughuli fulani wanafanya na wangehitaji msaada wa serikali, basi huwa wanawasiliana. Wamewahi kufanya hivyo, wakawasiliana na wizara na wizara ikarelease pesa fulani kwa ajili ya kusaidia mradi ambao walikuwa wameuanzisha.
Mtazamaji, kwa mujibu wa uongozi wa kituo hiki cha Amboni, mapato kwa mwaka yatokana na utalii ni chini ya shilingi milioni 30. Hata hivyo, wanakiomoni wako tayari kuridhika hata wakipata senti chache tu, alimradi zionekane kuwa zimetokana na utalii wa mapangoni.
Kidogo kilicho chako ni bora kuliko kukosa kabisa. You get my point? Hey, sasa hicho kidogo, kwa nini wako pale? Kwa nini wasiondoke? Ni kwamba wamejali, si ndio? Basi na sisi tunajali. Kwa nini tusijali? Na sisi ndio wenyewe tuliokutwa na ile ya mali, ile mali yetu.
Ukitazama vyema suala hili la mapango ya Amboni, utabaini kutokuwapo kwa mahusiano mazuri baina ya serikali kwa upande mmoja kama mmiliki na msimamizi wa mapango ya Amboni na wananchi wa Kiomoni ambao ndio watunzaji, walinzi na majirani wa mapango haya. Mahusiano haya sio afya njema kwa ustawi wa mapango na hata mwisho wa siku itaweza kuathiri mwenendo nzima wa utalii mapangoni hapo. Je, nini kifanyike kuifanya Amboni iweze kuwa kweli kivutio chanya cha utalii na wanakiomoni kujiona sehemu ya ustawi wa utalii kwenye eneo hilo? Ni kweli serikali kuu haiwezi kurejesha sehemu ya pato lake la Amboni kwa wakazi hawa Kiomoni? Mimi na wewe tutaendelea kutafuta majibu sahihi kwa maswali haya kadri safari ya kuusaka urithi wetu inavyoendelea. Tafadhali usikose kujiunga nasi juma lijalo kuendelea na safari hii ya Uko Wapi Urithi Wetu, safari ambayo inakuletea mfululizo wa vipindi hivi kwa ufadhili wa Wakfu wa Tasnia ya Habari Tanzania TMF.
Uko wapi urithi wetu? Swali la msingi kujiuliza, wananchi na serikali, mko wapi urithi wetu kutunza? Wataalamu na wadau wote, tusimame kwa pamoja na tutetee. Kwa pamoja tunaweza, weza. Kwa pamoja tunaweza, weza. Uko wapi urithi wetu? Swali la msingi kujiuliza, wananchi na serikali, mko wapi urithi wetu kutunza?